Dereva mmoja na msaidizi wake wamekamatwa na polisi baada ya kupatikana wakiwa wamebeba pombe haramu kwenye gari la kusafirisha maiti huko Uthiru.
Maafisa wa polisi kutoka eneo la Magharibi walipokea taarifa kuwa gari hilo lilikuwa limebeba pombe haramu lilipokuwa likirudi Nairobi baada ya kukamilisha safari.
Lita 130 ya pombe hiyo ilikuwa imepakiwa kwenye sanduku la kusafirisha maiti lililoko ndani ya gari hilo.
Kamanda wa polisi katika eneo la Dagoretti, Frank Wahome, amesema polisi wataongeza operesheni ya kuchunguza magari yote haswa ya kusafirisha wagonjwa, ya kusafirisha maiti, mbali na zile za serikali ili kuhakikisha magari hayo hayatumiwi kwa uhalifu.
Hasa si kusakanywa, ni kitu cha kufungua macho, an eye opener, ya kwamba hata haya magari ambayo mara nyingi huwa inadhaniwa ya kwamba inastahili kupewa right of way, wakati mwingine zinaweza beba mizigo ambayo si mizuri. Wakati mwingine tumewahi kupata hata ambulance ikija ikiwa imeweka strobe lights na ndani imebeba chang'aa. Kwa hivyo ningewauliza tu maofisa wetu tuweze kudumisha ule utu, lakini kusiwe na gari hata moja ambayo itasazwa katika hali ya kupekuliwa, ili tuweze kudhibitisha kama imebeba kile ambacho kinadhaniwa ndicho kimebebwa.